These young people of our nation. Vijana muko? Vijana, mtu asikuja hapa akawaambia ati vijana tibim. Hapana. Ama ni aje? Vijana tunaelewana? Wacha nirudie. Nimesema tuko na vijana karibu milioni 4 Kenya. Wamemaliza shule, wako na certificate, diploma, wengine degree. Wengi wao wako hapa Sandton, lakini hawana ajira. Ajenda yetu ya kwanza, tunaweka bilioni 100 kwa housing, agroprocessing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wawache kuhangaika. Tunaelewana? Ndugu zangu watu wa Sandton, tunaelewana? Jambo la pili, tunasema wera ni wera. Tunasema kazi ni kazi, ama ni aje? Si tunasema kazi ni kazi? Mwaka huu tutapiga kura ya kuondoa madharau na kiburi. Biashara ya kila mtu iheshimike. Hapa Nairobi ni city ya mahasla. Ni kweli ama si kweli? Na ndio tumesema tunajenga soko 20 mpya ya ghorofa hapa Nairobi, mahasla wapate mahali ya kuendesha biashara yao. Tunaelewana? Sio vyema ati mwananchi wa kawaida ati anauza mali yake barabarani, inapigwa na jua, anapigwa na mvua, kanjo ndio huyo, mambo hiyo ingine ndio hiyo. Sisi tunasema na tumemwambia huyu Sakaja ambaye tunamwombea awe gavana wetu hapa Nairobi, tumemwambia na deputy wake Bwana Muchiri, Njoroge Muchiri, tumewaambia hawa wangwana waanze kututafutia kiwanja ya kujenga soko hapa Sandton, kiwanja ya kujenga soko hapa Kasarani, ndio mahasla wa hapa wanaouza mali yao barabarani wapate soko mahali kuna maji, mahali kuna choo, mahali kuna mataa, mahali pazuri pa kuendesha biashara yao. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Tunaelewana? Tulikuwa tumekubaliana na ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Tukasema tujenge reli, tukajenga. Tukasema tujenge mabarabara, tukasema tuunganishe stima. Wakati tumepanga mpango ya Big Four, huyu jamaa wa kitendawili akakuja na kisirani akavuruga serikali yetu. Akakoroga mpango yetu ya Big Four, akasambaratisha serikali yetu, akaharibu chama yetu ya Jubilee, alafu akatuletea rege na akasema ati nobody can stop reggae. Lakini kwa sababu kuna Mungu mbinguni, rege ilisimama, haikusimama? Ilisimama, haikusimama? Ndio aache kiburi mtu ya kitendawili ajue kuna Mungu mbinguni anaweza kusimamisha rege. Hii si nchi ya rege, hii ni nchi ya Mungu. Sijui kama tunaelewana. Wangwana wa hapa Sandton tunaelewana? Na ndio mimi ninasema, tumesema wera ni wera, biashara ya kila mtu tutawapangia vizuri. Na jambo la tatu tumesema watu wengi gharama ya maisha imepanda, chakula imekuwa bei ghali, unga imepanda, na dawa yake ni kumsaidia mkulima ili azalishe chakula kingi, ndio chakula ipatikane hapa mjini kwa bei nafuu. Na tumesema tunaweka pesa kwa kilimo, tupunguze gharama ya mbolea, tupunguze gharama ya mbegu, tufukuze makatel na mabroka, ndio mkulima afikishe chakula hapa sokoni kwa bei nafuu, kila mtu apate chakula kwa ile bei anaweza, ndio kila mtu aweze kulisha familia yake na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Neguo na turaiguithania, tunaelewana kabisa. Jambo la nne tumesema mwaka huu kabla ya Disemba tunataka kila Mkenya awe na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Nyinyi ambao mapato yenu ni chini, hiyo 500 mnalipa kwa mwezi, tutawapunguzia iende chini, na sisi tutajiongezea tulipe zaidi, na yule ambaye hana uwezo kabisa tutamlipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya aweze kwenda hospitalini Atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote, kwa sababu tunataka Kenya ya usawa. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Mnakubali tuunde hii serikali pamoja? Na mtu asiwaambie ati oh sijui nini. Si mimi nimekuwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta? Si tumejenga reli pamoja kilomita 700? Si hata hii barabara yenu si ilikuwa na matatizo? Si tuliweka hapa milioni 350 tukajenga? Si tumejenga kilomita 10,000 ya lami? Sasa mimi nauliza nyinyi, kupanga biashara yenu na kupanga ajira ya hawa vijana ndio itanishinda? Watu wawache mchezo bwana. Sijui kama tunaelewana. Muko tayari tuunde hii serikali pamoja? Mwiki, muko tayari? Na mimi nataka niwaambie wale watu wa kuzimia. Nyinyi watu wa kuzimia, wachaneni na mpango yetu. Sisi hatuna biashara na BBI. Nyinyi mlikuwa mnataka kutumia bilioni 50 ati kubadilisha katiba. Sisi tutawaonyesha vile ya kupanga serikali bila ya kuharibu pesa ya wananchi. Hatuna bilioni 50 ya kupanga kazi ya viongozi. Hiyo bilioni 40 ndio tutapanga ajira ya hawa vijana. Neguo. Na nyinyi mnasema mambo ya UDA, nyinyi mnasema mambo ya Kenya Kwanza, ati mkataba wa Kenya Kwanza mbele nyuma. Wapi mkataba yenu ya kuzimia? Mkataba yenu inaandikwa usiku, inaandikwa wakati watu wamefungwa macho, na sasa haiwezi kupatikana. Hata wale waliandika hiyo mkataba yenu hawana nakala, wanalalamika saa hizi. Mambo yetu na nyinyi ni tofauti kama usiku na mchana. Yetu ni ya wazi, yenu ni ya giza. Sijui kama tunaelewana. Kwa hivyo wacheni maneno, tutawaonyesha vile Kenya inaweza kupangwa bila ya kuweka kuharibu pesa ya wananchi. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya wote, hata ile ya one man one shilling one vote tutaitekeleza bila ya kuharibu pesa kwa kubadilisha katiba. Neguo. Neguo kana tiguo? Tunaelewana? Tunaelewana jameni? Tuliwaambia hawa watu hakuna haja ya kubadilisha katiba. Tunaweza kupanga serikali bila ya kupoteza mabilioni kwa kubadilisha katiba. Wakatuletea kisirani, wakaendelea, lakini mwisho ilifika mahali inaitwa null and void, kwa sababu Mungu alikataa mambo yao. Tunaelewana jameni? Na mimi nataka niwaulize mwisho, watu wa Sunton, mimi nawauliza, niko na maswali mawili. Swali ngapi? Swali mawili. Mtanisaidia kujibu? Only two questions. Mtanisaidia kujibu? Watu wa Sunton na hapa Kasarani, mumesema nyinyi mnataka tubadilishe katiba tuongeze vyeo ya viongozi ama tubadilishe uchumi tupange ajira ya hawa vijana? Mnataka tubadilishe katiba ama uchumi? Katiba ama uchumi? Wale wanasema uchumi nione kwa mkono tena. Jambo la pili, mimi nataka niwaulize, si mnajua hii uchumi tumekuwa tukipanga na juu inaitwa trickle down, ati watu wachache wanafaidika huko juu, ati nyinyi mngojee huku chini, wakifaidika watakuja kusaidia nyinyi. Mumengojea miaka 50 hawajafika. Nyinyi mnataka tuendelee na uchumi ya kupangia juu, amujui itafika chini lini, ama mnasema tubadilishe safari hii tuanze na huku chini? Mnataka tuendelee kupanga na juu, amujui atafika chini lini? Tubadilishe, tuanze na chini huku kwa kina mama mboga na watu wa boda na watu wa kiosk na wa mahasla hapa chini, ndio tupande na kila mtu. Tuanze bottom alafu tuende up, yani bottom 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 bottom. Wapi watu wa bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom. Mimi niko na swali moja ya mwisho, tafadhali mnisaidie. Nitawachana na nyinyi kwa baada ya swali moja tu peke yake. Sasa mimi nauliza nyinyi, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye akitafuta kura ya rais. Kitendawili alisimama na yeye?
Kitendawili alisimama na yeye 2013, alisimama na yeye 2017. Sisi ndio tulisimama na Uhuru Kenyatta, watu karibu milioni 8, tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017. Tumefanya hii kazi yote. Mimi nauliza nyinyi watu wa Mwiki na watu wa Santon na watu wa hapa Kasarani, yaani mnataka kuniambia kwa watu milioni 8 tulisimama na Uhuru mpaka tukaunda serikali, ati imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka tunaenda kuletewa mtu ya kitendawili kweli? Sio, ni matusi makubwa sana. Mimi nataka niulize nyinyi, kwani huyu mtu ya kitendawili tunaletewa saa hizi, kwani ni mgeni hatumjui? Kwani ni mtalii amefika? Ni malaika ameshuka? Si tunajua mtu ya kitendawili? Si ni ule anakataanga mambo ya uchaguzi? Si ni ule wa kung'oa reli? Si ni ule wa kujiapisha? Si ni ule ako na shida ya sadaka kanisani? Ama sasa mimi nauliza nyinyi, kama mzee ya kitendawili hajapanga kazi yoyote, hakuna barabara amejenga, hakuna stima ameweka, hakuna chochote, na miaka ndio hiyo imefika, ndio hiyo sasa karibu 80. Ile kazi ya muhimu anajulikana ni Tibim, Tialala, Ria. Sasa hiyo inaweza kubadilisha Kenya mkiona nyinyi watu wa... Mimi naona tusaidie huyu mzee. Ama mnasemaje? Mimi naona huyu mzee tumuweke kwa wheelbarrow express mpaka Bondo apumzike. Ama mnasemaje? Si tumuonee huruma tumpeleke nyumbani? Ama ni aje? Hata nyinyi mkipima bila ya ubaguzi, nyinyi mkipima huyo mzee kweli anawezana na hii maneno ya Kenya hii? Anawezana? Si hii kazi awachie hasla, hasla asukume hii kazi? Ama mnasemaje? Si mliniambia nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio kuamua. Sasa kura yenu ni ya kitendawili ama hasla? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Mutatupatia Governor Sakaja wa Nairobi County. Kabla gavana wetu hajaongea, niko hapa na ndugu yetu Mheshimiwa Moses Wetangula. Mnataka kusikia sauti ya Wetangula? Wapi nduru ya Omwami?
Na mjambo, hamjambo tena. Leo nimefika hapa tuonane na nyinyi mundu humundu mundu, ndugu zetu wa Kasarani. Tarehe 9 tunapiga kura, na hiyo itakuwa ni kura ya kuteremsha bei ya unga, itakuwa kura ya kuteremsha bei ya mafuta, itakuwa kura ya kubadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida. Tunataka kuona hata mama pima hapa, mama mboga, mama duka awe na nafasi ya kupeleka mtoto yake mpaka university. Tunataka kuona mabadiliko ambayo Rais Uhuru na serikali yake wamekataa kubadilisha. Wameleta madeni yenye mwananchi hawezi, wameleta mambo ya kufinya mtu wa kawaida. Sisi kama serikali ya awamu ya 5 tukiongozwa na kapteni yetu ndugu William Samoei Ruto, tumetembea Kenya mzima na tunawaomba ndugu zetu hapa Kasarani Nairobi ya kwamba kura yenu itaenda sambamba na kura ya watu wa Mulembe kule Ingo, kura ya Pwani, kura ya Mount Kenya na kura ya kila mahali, kwa sababu tumepima, tumechora, hakuna njia yoyote Mzee wa kitendawili na Uhuru wanaweza kutushinda hii kura. Tutawabwaka saa 2 asubuhi, na hii kura ikimalizika, mutaona mabadiliko yenye tutaleta Kenya hii, kusaidia mwananchi ambaye amevumilia kuwa Mkenya aanze kuwa na heshima, aanze kuwa kujivunia kuwa Mkenya. Jambo langu la mwisho ili wengine waongee, nataka kumuombea huyu kijana yetu Sakaja hapa Nairobi, mumupatie kura ya ugavana. Sisi tutashikana na yeye kubadilisha city yetu ya Nairobi kwa kujenga masoko, mabarabara, mambo ya elimu na mambo ya kila kitu. Kwa hivyo tarehe 9, ndugu zangu, kila mmoja wenu ajitokeze, mupige kura kwa William Samoei Ruto. Asante sana.
Haya, niko hapo na muungwana anaitwa Moses.
Santoni, hamjambo? Hamjambo tena. Mũrĩega? Mũrĩ o kuo? No mwĩyũmĩtie? Nĩ mwĩharĩirie? Mimi naona kama mmejipanga. Mko tayari? Tarehe 9 mwezi wa 8 tumpatie huyu jamaa kura. Ni wangapi watampatia huyu jamaa kura? Yote kwa mkono. Halafu kitu ingine nawaomba tafadhali, mwanake wetagwo Sakaja rĩ, etagwo Gacanja, etetagwo atia? Etetagwo atia? Nĩ mũkamũhe kura? Nĩ mũkahe Omanga kura? Nĩ mũkahe Wanjirũ kura? Halafu ndĩmũrie rĩ, ona tũngĩheo ndawa rĩ cia kũrebia rĩ, no tũthure kĩmũndũ gĩkĩ maya Ngai? No tũgĩthure? He ũndũ gĩtũcinde? No gĩtũcinde? No gĩtũcinde? Tanyũrĩ gũkorwo mũrĩ acũa acũa acũa. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Santon nĩ inyuĩ mũkaumĩra ũguo kuona njamba ĩno yendagia ngũkũ ĩno ĩranyarirwo nĩ andũ aigana marauga nĩ William Samoei Ruto. Tungetaka kusema namna hii, Rais wetu Uhuru Kenyatta, tunakupenda, tulikuchagua bila kupatia sisi chochote. Wewe uliwacha kazi tulikupatia, ukaenda kucheza rege. Umekuja kutuletea mzee ya kuzimia, ile mzee ya kitendawili. Tungetaka ufanye kama Rais Mwai Kibaki, wakati wako ukifika uende nyumbani pole pole, uachie sisi nafasi tuchague rais ambaye tunataka. Nĩguo andũ aitũ, njamba nĩ ĩno nĩ mwamĩrora wega, ĩno ĩtagwo Ruto nĩ ĩno angatio nĩ aigana marauga nĩyo. Mimi nasema namna hii, ngoja kidogo. Mimi nauliza namna hii, huyu mzee ya kuzimia si ni ya miaka 80? Si ni wa miaka 80? Mkutano wa baraza la mawaziri unaanza saa 2 mpaka saa 11 jioni. Huyu mzee ya kuzimia akiingia saa 2, ikifika saa 5 amelala ama hajalala? Amelala ama hajalala? Wacha mimi niulize swali moja. Huyu mzee ya kitendawili Bwana Kuzimia alisimama na Moi 1997, Moi akamweka chini, kweli ama uongo? Mwaka wa 2007 akasimama na Kibaki, Kibaki akabwaga yeye, kweli ama uongo? Mwaka wa 2013 akasimama na Uhuru Kenyatta akawekwa chini, kweli ama uongo? Mwaka wa 2017 Uhuru akamweka yeye chini. Nyinyi mkiangalia huyu mzee ya kitendawili Bwana Kuzimia anawezana na huyu Hasora? Anawezana na yeye? Si tutanyorosha yeye? Tarehe ngapi? Tarehe ngapi? Mwezi gani? Saa ngapi? Wangapi wataamuka tupeleke mtu ya kuzimia? Finally, mimi nimeona hao maafisa wetu wa polisi. Hao polisi ni wetu na tunawapenda.
Vile tumeumia pia wameumia. Tunataka tuwatengenezee mshahara, wawachane kuchukua kitu kidogo wakule mshahara yao. Namba 2, tungetaka pia, tumesikia malalamishi yao, hii uniform ya bluu walilazimishwa na Matiang'i, hawataki. Tukichukua serikali tutamuondolea uniform, rudi ile ya zamani. Harambee! Harambee! Mtachagua Njoro kama mbunge, mtachagua MCA wa UDA, mtachagua Sakaja gavana, mtachagua Mama Miradi, mtachagua Margaret Wanjiru. Asante.
Mimi nawapenda sana, nawapenda zaidi. Nawashukuru kwanza, mlinichagua kuwa super senator, si ni kweli? Si nimewapigia kazi? Si mambo ya barabara nilikuja nikawapigania? And Your Excellency Ruto, asante, ulinisaidia kupata 350 million ya hii barabara. Tupigie Ruto makofi. Sasa hiyo super senator, mimi naomba tubadilishe super senator iwe super governor. Mimi nawapenda sana na kila saa nikikuja Kasarani napatanga bahati kubwa sana. Hapa Mwiki nimekutana na msichana mdogo anaitwa Fidelis. Alifanya class 8, amepita vizuri, anaitwa Njeri. Akaitwa Chania school, bado hajaenda. Huyo nimemchukua, she's one of my daughters. Now school fees na uniform na nini kwa miaka 5. So mkiniona mnasema Sakaja ile wa Njeri. Si ndio hiyo? Mimi ningewaambia hivi tu kwa haraka, watu wa Kasarani, tuko na nafasi nzuri kubadilisha Nairobi yetu. Nairobi yetu tutabadilisha kama ndugu na dada. Hapa Kasarani kuna kabila zote, si ni kweli? Shida ya Mkikuyu ni tofauti na shida ya Mkisii. Shida ya Mkisii ni tofauti na ya Mjaluo. Kuna njaa ya Waluhya tofauti na ya Wakamba. Sisi Kenya Kwanza tunataka kabila zote tufanye pamoja na wasijaribu kutugawanyisha Nairobi hii kwa misingi ya kikabila. Tutafanya kazi pamoja. Kana tiguo? Si tuko pamoja? Hapa tumesema na tumeapa, kwa sababu juzi nimeenda Dagoretti kupeana dawati, nikauliza watoto mngependa nini? Wakasema wanataka chakula. Nikasikia uchungu sana kama mzazi. County government ya Nairobi tutakapoingia, shule zetu zote za umma watoto watapata chakula shule, na sisi ndo tutawalipia kama serikali ya Nairobi, ili watoto wetu waweze kusoma. Kanairo ni shamba ya mawe. Saa ile hauna pesa, hauna keja na hauna chakula, si ni kweli? Mimi nitawasaidia. Your Excellency, yule mama ambaye amekupatia hiyo bananas anaitwa Mama Santon. Huyo ni mama wetu hapa, na hiyo ni mfano ya watu ambao biashara tutainua. Tutatengeneza soko 20 Nairobi hii kuanzia hapa Santon, na ningependa mjue deputy governor wangu ambaye tumeshikana na yeye, tumezungumza na yeye, anaitwa Njoroge wa Muchiri. Sawa sawa, mtasikiza Njoroge Muchiri, mtamuunga mkono. Huyu sio muoga, huyu sio mtu wa kujiuzulu, huyo si mtu wakati wa pressure ati awache kazi yenu. Atawafanyia hiyo kazi na atakuwa in charge mambo ya masoko, mambo ya biashara, mambo ya kanjo. Kwanza kusumbua watu wa biashara na kunyanyasa kina mama itakoma tarehe 9. Mavijana, mavijana mpo? Mavijana mpo? Mnanicheki fiti? Mnanicheki? Sungumi ni mbwekse. Sasa chekini na msikie vizuri. Mimi na nyinyi hakuna tofauti. Mimi ni kijana kama nyinyi. Mimi nimezaliwa Ngara, nimesomea Nairobi nursery mpaka university. Sijawahi toka huku kama nyinyi. Kutoka tarehe 9 tunarudisha matumaini na heshima kwa vijana wetu. Waache kunyanyaswa na makarao, tupate kazi, tuwaletee biashara. Sio ni fiti? Sio rada ni safi? Haya, ya mwisho, mambo ya NMS, NMS wanaenda nyumbani. Nairobi haongezwi na jeshi. Lakini ningependa kuambia wapinzani wetu hivi, mkiona Musalia Mudavadi, mkiona Wetangula, mkiona Ruto, sisi tulikuja pamoja sio kutafuta mamlaka,
Lakini kutafutia Wakenya haki yao. Mmeona sisi tukifanya mambo ya interview, hao ndo wanafanya ma interview, sijui wanapeleka ma CV kwa sababu wanatafuta tu kazi ya watu wadosi. Sisi tunaangalia uchumi ya mtu wa kawaida. Mtasimama na Kenya Kwanza ama kuzimia? Kenya Kwanza ama kuzimia? Alafu governor, simuona ule jamaa wameleta, ule jamaa aliyepa kazi. Sasa mtachagua Sakaja ama project? Si mnaweza kujiamulia Sakaja ama project? Ama watu wa Sandton mmepangwa tayari? Ati mnapangwa? Ati hamfanyi nini? Si mtajiamulia? Haya, wacha nipatie Njoroge Muchiri wasalimie. Mimi nawapenda sana, tufanye kazi. Alafu tafadhali, kama mnanipatia kiti ya governor, munipatie kuanzia MCA wa UDA, munipatie Njoro, munipatie hapo Samora, na hapa munipatie Jasho, si ndio hiyo? Hapa mnanipatia nani? Jasho. Hapa mnanipatia nani? Samora. Munipatie Bishop Margaret Wanjiru awe seneta wetu, na munipatie Millicent Omanga mama miradi awe women representative, na tubaki katika Kenya Kwanza. We came together for not because of the love of power but the power of love for our people. Hiyo ndio tofauti ya Kenya Kwanza na Azimio ya kuzimia. Njoroge Muchiri.
Haya, wape makofi ya Njoroge Muchiri, Deputy Governor wetu wa Nairobi.
Mũrĩega inyuothe, habari zenu? Mũrĩega? Ngeithiai, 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 ngeithiai. Nĩ niĩ mwerwo ngũmwakĩra thoko cianyu nĩ Mheshimiwa President witũ wa gatano William Samoei Ruto. Njĩtagwo Njoroge wa Muchiri. Ũcio nĩ wĩra. Mwaigua ngĩheo wĩra oro rĩu ndĩũrute, githĩ mũtigwo ndĩũrute wothe ndĩkie na mwamwe mũthure Sakaja atuĩke gavana na president witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na niĩ mũrĩkora kũrĩa City Hall. Asanteni sana.
Haya, wapi nduru ya Margaret Wanjiru, seneta wetu wa Nairobi?
Hey! Mwa! Si munajua tu Sandton oye! Yesu ni Bwana Sandton. Nawapenda tu roho safi. Juzi mulisikia nikiomba kiti ingine na tukaweka ahadi, tukaenda tukapindua, tusikizane. Hata wale vijana wangu wamekatalia banners, bado mumehang. After leo mutatoa. Unasikia kijana wa miraa, shukisha hiyo bana, next week utapata ya senator. Wangapi watanipa kura ya senator wa Nairobi? Hau nĩtwaiguithania, nĩtwaiguithania wega. Nĩ mũrahe kura ya senator wa Nairobi, hatarĩ na marakara, hatarĩ na kũigua kaũndũ, to make sure twĩ thĩinĩ wa thirikari. Hau nĩtwaiguithania, na niĩ ndĩmũrutĩre wĩra wega. Haya, reke nyone kura cia Ruto. Rĩu mũcoke mũmenye ũndũ ũmwe wona, tondũ gũkũ kwanyu mũrũgamĩtie anga andũ a igana igana igana, mwahĩtithania ma MCA mwaga gũtũhe UDA nĩ gũkũgĩa na thĩna. Nĩ mũgũtũhe MCA za UDA na MP wa UDA na acio angĩ othe UDA. Niĩ nĩ ngũmwĩra o ũrĩa ndamwĩrĩire, kazi tulipeka mipango pamoja nitawafanyia, na si mnajua sitawahaibisha. Nawapenda na Yesu ni Bwana. Amen. Thank you.
Mama Margaret, tuko hapo na Mama Miradi, Mama Miradi wa Nairobi anaitwa Mama Millicent.
Haya, wakaaji wa Sandton mpo? Clay City mpo? Kasarani mpo? Huyu ndio mama yenu, Mama Millicent Nyaboke Omanga. Hii ndio kuku yenu ya kienyeji ambaye anawania kiti ya Nairobi Woman Kinaongozwa na Chief Hustler. His Excellency, hapa haswa Kasarani, vijana wetu wengi hawana kazi. Tuna shida haswa na single mothers. Single mothers oye! Single mothers oye! Mimi nataka nikiingia kwa hii kiti ya Nairobi Woman Rep, kila mwaka iko na shilingi milioni 120 ambaye inafaa kusaidia kina mama wa biashara, vijana wetu ambao wanafanya biashara ndogo ndogo. Mnafaa kupata hii pesa kwa table banking. Hapa Kasarani mmekuwa mkipata hiyo pesa? Mmekuwa mkipata hiyo pesa? Na mimi ndio nawaomba kwa unyenyekevu, kwa sababu mimi ni mama mjakazi. Nataka ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 mnipee usukani niwafanyie kazi. Tutatembea pamoja. Na Mokonyi Terera, hebu nione kwa mkono wale wanasema ni Mama Omanga. Kwa gavana tunapea kijana wa kazi, Super Governor Sakaja. Hapa tuko na Sakaja. Si mmeona kazi tumefanya na Sakaja kwa Senate? Alafu pale kwa Senate tunapea Mama Bishop Margaret Wanjiru. Tuko wote na Margaret Wanjiru. Alafu kwa MP tunapea Bwana Njoroge. Tutapana Njoroge. Si mnajua kazi ambayo Njoroge alifanya? Alijenga mashule hapa Kasarani. Si mnajua alijenga hata barabara? Alafu kwa MCA tuko na MCA wa Clay City. Tunapea nani Clay City? Samora Clay City. Tunapea nani Kasarani? Tunapea nani Kasarani? Tunapea Bwana Jasho, si ndio? Ni yellow kutoka juu mpaka chini. Yellow kutoka juu mpaka chini. Hebu nione kwa mkono wale wanasema ni yellow kutoka juu mpaka chini. Asanteni sana.
Kasarani oi! Kasarani oi! Kasarani oi! Muko na furaha? Si Chifu Hasara yuko hapa? Si atatuwekea lami pahali imebaki? Si atatuwekea sewerage saidile hakuna? Si mimi nitajenga shule? Si mimi nitapatia basari na driving license ya vijana? Sakaja si atatupatia market? Tumekubaliana hiyo. Alafu mtatupatia kura? Mtatupatia mayao? Mayao. Nimogatohe kura. Haya, mimi nataka hivi. Huyu jamaa anaenda kuunda serikali. Na kama hatutumwatii kura, hata sisi hakuna serikali tutakuwa. Ni kweli? Kwa hivyo tuamuke sisi wote na kura yote tuseme ni Dr. William Samoei Ruto. Sada serikali hiyo ingine itakuwa ni ya Sakaja. Ni kweli? Kwa hivyo tuamuke mapema tuseme ni Sakaja, si ndio? Hiyo ingine ni Margaret Wanjiru na Omanga. Saidi hii tuseme ni Jasho na saidi hii tuseme ni nani? Zabona. Na hiyo ingine ni ya John Njoroge. Asanteni.
Niko na muungwana anaitwa Ndindi Nyoro.
Santon oye! Harambee! Harambee! UDA! Andũ a Santon, nĩ mũtuĩte itua biũ atĩ ũyũ nĩwe president witũ wa gatano, na tumeamua kabisa. Tunawaambia wale watu wa kuzimia, wao maagreement zao wanasign usiku, wengine wanaambiwa wasign, hawajui wamesaini nini. Waachane na sisi watu wa Kenya Kwanza. Mahasra wamejipanga na wanajua kujipanga. Na niwaambie pia wao watu wa kuzimia, wao ndio wako serikalini, waache kujifanya wanasaini ma agreements.
Wa vile watafanya after 9th of August. Wao ndio wako serikalini saa hii. Kama ni barabara wajenge saa hii, kama ni wakulima wanalipa vizuri walipe saa hii, kama ni mahasla wanapea pesa wawape saa hii, kama ni gas wanasukisha bei wasukishe saa hii, kama ni unga inashuka bei ishuke saa hii. Rais Kenyatta ndiye mwenye kuzimia kwa sababu ndiye chairman. Rais wetu, wacha kutuambia vile mtafanya mkifanya hiyo kazi na kitendawili. Wewe ndiyo serikali saa hii, fanya saa hii kazi ya rais, shukisha bei ya maisha ya Mkenya wa kawaida. Na ngĩrĩkia ndĩmere atĩrĩrĩ, andũ acio mahacũra nĩ mebangĩte na kũrĩa kuzimia na gũkũ Kenya Kwanza nĩ ta mũthenya na ũtukũ. Mamenye ithuĩ nĩ tũnyitanĩte wega na mweri 9 wa kanana kitendawili tũragĩkĩra wheelbarrow nginya Bondo One Express. Nĩ tũtuĩte itua atĩ njamba nĩ ĩno. Nĩ mũkwenda twĩke rehearsal ya kũrĩa Gathara-inĩ kũrĩa tũgatwara kanda ĩno, twĩke rehearsal. Kanda ĩno ĩkauga atĩrĩrĩ, mimi William Samoei, aca rekei ndĩmwĩre, ta thikĩrĩriai, mũthikĩrĩriei, atĩ mimi William Samoei Kamau Ruto na hapa ya kwamba nitawatumikia Wakenya wote na haswa mahasla kama rais wa tano wa Kenya. Nĩmũgũthura Samora, nĩmũgũthura Njoro na Sakaja na Bishop Wanjiru na Millicent Omanga. Ngai wa muoyo amũrathime.
Asanteni sana, asanteni sana watu wa Kasarani. Your Excellency, yangu ni machache sana. Nataka kukuhakikishia watu wa Kasarani waliamua ni hustler, si ndio? Watu wa Kasarani wamesema ni Sakaja. Watu wa Kasarani wamesema ni Bishop Wanjiru. Watu wa Kasarani wamesema ni Millicent Omanga. Watu wa Kasarani wamesema ni John Njoroge Chege. Watu wa Kasarani wamesema ni Anthony Ngaruiya Boro, AKA. Kitu tu moja nitaambia Sakaja, gavana wetu Sakaja, nimesikia rais mtarajiwa akisema ati mambo ya soko, atafutiwe shamba ya soko. Sisi already tuko na shamba ya soko pale Shieko.
Very good.
Asanti sana na Mungu awabariki.
Thank you very much, Bwana Kasho. Tuko na kijana anaitwa Samora.
Wapi nduru ya Hustler? Wapi nduru ya Hustler? Asante sana Hustler number one, Your Excellency William Samoei Ruto. Sisi kama watu wa Kasarani tumesema tunakunyoroshea suti hapo, sawa, si ndio? Kuanzia juu tunapiga UDA mpaka chini, si ndio? Na to make sure Hustler ako na jeshi yake kule mbele ya kufanya kazi. Governor Sakaja ako na jeshi yake kwa County Assembly, akuje atumalizie hii barabara ya Santon, atujengee soko kule Maji Mazuri. Wapi nduru ya Hustler? Asanteni sana.
Haya, tuko na mrembo mwingine hapo.
Hey! Wanakrasete! Kwa wale wanijui, naitwa Martha Monyaka na mimi nimesimama Kenya Kwanza. Bwana Deputy Ruto, our next president, ningetaka kuwaomba Nyinyi mnasimama hapa mnasema ya kwamba tufuate ati UDA. Mimi kama nikiwa mother na support wewe Ruto na niko Kenya Kwanza. Kwa hivyo mambo ya UDA mimi Crescenta mnasema ni nani? Martha tosha. Si ndio? Mnasema ni nani? Martha tosha. Kwa hivyo ndio hiyo. Asante sana Deputy. Sisi tunakusupport na tunaendelea vizuri. Niko na chama ya Moses Kuria, Jabaro Rere. Moses Kuria, Deputy Ruto. Asanteni sana. Asante.
Watu wa Santon oye! Vijana oye! Kwa majina mimi naitwa Masaki Samuel. Mimi nilikuwa nasimama senator, lakini saa hizi niko timu ya Ruto. Tunasema sisi tunaenda kushikana pamoja kutengeneza serikali ya Kenya Kwanza, na sisi vijana tutachunga kura, hawataiba kura yetu. Gavana wetu ni Sakaja, women wetu ni Omanga na seneta wetu ni Wanjiru. Vijana tutapiga kura. Asanteni sana.
Haya, tuko na mama wa mwisho
Santon! Andũ a Santon nĩ ndamũgeithia mũrĩega. Nĩ mwendete kĩama kĩa UDA? Nĩ mwendete William Ruto? Ndoka kũmũria na gĩtĩo ta ngatha ya rũrĩrĩ rwitũ, mũtigetĩkĩre tũhĩngĩcwo nĩ andũ a kĩama kĩa Azimio. Sisi tunaheshimu rais, lakini tunasema rais, kwa heri ya kuonana, maliza kazi yako, enda nyumbani, uruhusu sisi tujipange. Wangapi wanakubaliana na mimi? Sasa, Your Excellency Deputy President, tuko na intelligence ya kutosha. Siku ya kesho wanataka kuongeza bei ya mafuta. Tunataka kuwapatia ilani ya kwamba mafuta na gesi na unga na bima ya afya has been a great disappointment kwa dunia ya mahustlers. Sisi tunataka kuambia hivi, wacheni kutupa muda wenu kushinda mkimwaga pesa Kasarani, kumwaga pesa Kenya mzima. Tutakula hiyo pesa na tutapatia William Ruto kura zote za rais. Wangapi wanasema ni William mpaka debe? Ruto mpaka debe! Asante.
kutukaribisha nyumbani. Mjue tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana. Thank you very much and we love you people. Thank you. Asanteni sana, tunawapenda sana.